Usijali mume wangu, najua usingepata njia nyingine zaidi ya hiyo, lakini naomba usiniache Mpemba, mimi nakupenda. Mie sikuachi Maria, nakupenda sana kipenzi changu. Mpemba, nakuheshimu sana mume wangu, naomba utoke kwa huyu dada wa kazi. Unalalaje huko wakati mimi nipo?
Subiri, nakuja mke wangu.
Ndo naenda kulala huko mme wangu.
Hapana Maria, mimi siwezi kulala huko. Naenda kuzungumza naye tu narudi hapa ndani.
Sawa baby, mimi nakusubiri. Mpemba, unajua sikuelewi mme wangu. Mimi ndo mke wako wa ndoa, Hamida. Inatakiwa twende tukalale wote. Mbona umeng'ang'ania kulala huku kwa Maria? Maria ni dada wa kazi sasa hivi. Haruhusiwi kabisa kulala na wewe. Twende tukalale wote mme wangu. Kuna vitu vizuri nimeandaa kwa ajili yako. Nataka nikupe mapenzi moto moto.
Naomba unisikilize kwa makini Hamida. Kukuoa wewe mie nimelazimishwa. Kwa hiyo nikwambie tu, sitakuja kuthubutu kulala na wewe hata siku moja. Hilo swala sahau katika maisha yako.
Sasa Mpemba, nitapata wapi mimi mtoto wakati mama yako nimemwahidi mwaka huu hauishi nitakuwa nimepata mtoto, nimemletea mjukuu hapa nyumbani. Sasa kama nitakuwa nalala peke yangu hivi, unahisi mimi nitapata mtoto kweli?
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Hizo ni shida zako wewe mwenyewe. Mimi nakwambiaje? Siwezi kuthubutu kulala na wewe hata siku moja. Wewe ni mke wangu jina.
Huyu mtoto mjinga kweli kweli, amekwenda wapi? Ameuacha mji peke yake. Awahi kurudi hapa nyumbani aniletee funguo mimi nipumzike, nimechoka kwa kweli. We kichaa Mateso, bado unamwaza Hamida tu, na ulivyochanganikiwa saizi upara umezidi, umekuwa mkubwa. Yaani wewe mwanaume ni wa ajabu sana. Toka kitambo mimi nahangaika kukutamani na kutaka na kupenda, lakini hunitaki. Unang'ang'ana na mwanamke ambaye hakutaki na ameshaolewa. Sasa hivi kakufanya uwe kichaa, umechanganikiwa. Sasa kwa taarifa yako, mimi siwezi kukutamani tena wewe mwanaume, kwa sababu ushakuwa chizi. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye ni chizi. Semeni mimi nimetumia kila njia nikufanye Mateso unipende, lakini wapi? Unaniweka pembeni, unampenda Hamida. Hamida mwenyewe hakutaki, lakini unalazimisha tu. Hivi unataka mimi nifanye nini Mateso? Ona sasa, mshahara wa dhambi ni mauti. Umekuwa kichaa na siwezi kukupenda tena. Na huna jipya tena hapa kijijini, upelekwe Milembe tu. Mateso chizi.
Umemaliza Semeni? Na mimi nakuangalia tu unavyoropoka. Mimi siwezi kuwa chizi. Mateso mimi ni mzima wa afya, na pia siwezi kuihatarisha afya yangu na akili yangu kwa sababu ya mwanamke. Hilo swala haliwezekani.
He, kwa hiyo Mateso ulikuwa unaniigizia mimi, si ndio?
Hapana, mimi siwezi kumuigizia mtu. Hiyo ndio hali halisi ya maisha yangu yalivyokuwa. Na nimejifunza mambo mengi sana kwamba mapenzi hayalazimishwi. Siwezi kuwa mtumwa wa Hamida tena. Na sasa hivi nishajua anayenipenda zaidi hapa kijijini ni mama yangu Bi Hindu.
Mateso, nipende mimi basi, mimi nakupenda. We mtoto umeanza tabia mbaya. Mimi nikajua labda upo porini huko unatafuta kuni, kumbe ulikuwa mtaani. Sasa mama, mimi nitakaa hapa nyumbani peke yangu kama kisiki nisitembee. Yaani we binti, hilo jina la maneno tulikosea sana kukupa. Haya, nipe funguo mimi. Haiwezekani, lazima nifosi upendo hapa. Nitalala peke yangu hadi lini? Lazima nimharibie huyu binti ili nipendwe mimi.
Rafiki yangu, mama ameshaondoka, amemwacha Hamida pale nyumbani. Kwa hiyo nilichokipanga ni kwamba Hamida atakuwa mke wangu kivuli, wala sitashare naye hata kitu kimoja. Ya, hilo wazo zuri. Yaani itafika mahali hayo maisha yatamshinda, ataondoka tu mwenyewe pale. Nataka nimuonyeshe umafia, sitamgusa wala kulala naye hata siku moja.
Mateso, mama amerudi, naomba basi unikubalie ili niende nikakutambulishe. Yule si Mateso yule, kwa hiyo tuseme anapendana na yule binti sasa hivi. Sikubali.
We Mateso,